Wengi sana wakiwa wanasubiri kuona harusi ya bimdada Tanasha Donna na Diamond, huku akiamini kwamba ipo siku wawili hao watafunga ndoa, na wengine wakisema kwamba watu hao wawili, yani Diamond pamoja na Tanasha Donna, hawawezi hata kutoboa mwezi wa sita mwaka 2020. Kwa hiyo kila mtu amejaribu kutabiri kwa upande wake anaonaje, kwa sababu gani sasa hivi kumekuwa na story nyingi kwamba Tanasha Donna na Diamond hawaelewani, lakini pia hata ile 40 ambayo ilifanyika imefanyika tu kwa kufosifosi, kwa sababu wawili hao hawako kwenye uhusiano mzuri. Kila mtu anaongea la kwake, na watu wengi wanasema kwamba Diamond mwaka huu utavoisha tu na Tanasha Donna basi watakuwa wameachana, lakini wengine wakisema kwamba wawili hao lazima wataoana tu mwaka 2020. Sasa kuna kitu ambacho bimdada ambaye ni dada wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Esma Platnumz ambaye ameweza kufunguka kupitia ukurasa wa Instagram, amesema mengi tu kuhusiana na ndoa ya bimdada Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Hebu kwanza piga makofi kwa hii taarifa ambayo sasa hivi naenda kusanua. Cha kufanya ni kudondosha comment hapo ili kuweza kumpongeza kwa huyu ambaye ameweza kutusanua kuhusiana na harusi hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiria, lakini watu wengi wakisema kwamba labda Diamond atamchezea tu Tanasha alafu ataachana naye, huku akiamini kwamba Tanasha Donna na Diamond mapenzi yao ni ya muda tu. Sasa bimdada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz ameweza kusema kwamba very soon, amesema kwamba very soon ni harusi. Sasa watu wakajaribu kushuka comment mbalimbali. Sasa moja comment ambayo shabiki aliweza ku comment akasema kwamba nani huyo? Ajaribu kama kumuuliza alafu akareply akawatagi Diamond and Tanasha. Sasa watu wakaanza kupiga kelele kwenye mtandao wa Instagram wakasema kwamba wao ni kweli ama umeamua tu kutudanganya. Kwa sababu gani watu hawa wawili sasa hivi wamekuwa kwenye marumbano mbalimbali ambayo hatujajua kwamba sasa hivi ameisha ama vipi. Lakini katikati pale kulikuwa na story nyingi kuhusiana na watu hawa wawili, wengine wakisema kwamba Tanasha Donna anatamani kurudi kwao Kenya, wengine wakisema kwamba wawili hao bwana wamefumaniana. Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake. Sasa bimdada wa Diamond Platnumz ameweza kutusanua kuhusiana na issue hiyo kwamba karibuni tu Diamond na Tanasha Donna watafunga ndoa yao ama watafunga pingu za maisha. Sasa kwa upande wako tutuachia comment kwenye comment section utuambie kwamba hiki ambacho bimdada wa Diamond ameweza kufunguka kupitia mtandao wa Instagram kwamba Diamond na Tanasha Donna wanakaribia kufunga ndoa, na watu wamejaribu kujiuliza ni kweli ama tunajaribu tu kudanganyana. Kwa sababu gani kwamba Diamond ameweza kuahidi vitu vingi kwa Tanasha Donna, lakini vimekuwa vitimii. Kwa hiki ambacho ameweza kutusanua Esma Platnumz, je, kina ukweli wowote ama ndo miayusho kabisa? Sasa watu wamejaribu kuuliza maswali mengi na hadi sasa hivi hakuna majibu sahihi, lakini taarifa hii imeonekana ni asilimia 90 kabisa kwamba hiki ambacho amekizungumza bimdada Esma Platnumz na kuelezea vitu mbalimbali, na amesema kwamba sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana, ana mishemishe mingi, lakini pia kuna vitu ambavyo Diamond vinamweka kuwa busy. Sasa harusi hiyo inasemekana kwamba yaweza kuwa mwaka usiishe ama mwakani mwanzoni kabisa. Sasa watu wamejaribu kusema kwamba Diamond bwana, funga harusi mwaka huu tuweze kufunga na sherehe hiyo kubwa, sherehe hiyo ambayo itakuwa ni harusi ya taifa. Kwa sababu gani? Diamond nafahamu kabisa kwamba kitu chake chochote kinakuwa na vibe kubwa, na hata wametamani kuona mwaka huu auishe hivi hivi Diamond aweze kufunga ndoa na bimdada Tanasha Donna Oketch kutoka kule Kenya, ambaye sasa hivi ameweza kuzaa mtoto wa kwanza na Diamond Platnumz, mtoto huyu ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Wamesema hivyo na wametamani sana kuona harusi ya Diamond na Tanasha Donna ikifanyika mwaka huu ili mwaka 2019 ili tuuage vizuri kabisa, lakini kwa Diamond auage vizuri kuwa na mpenzi wake ambaye ameweza kufunga naye harusi, anafahamika kisheria na pia hata Mwenyezi Mungu atakuwa amebariki penzi lao. Na taarifa hiyo kwa Diamond hajawahi.
Lakini kama unakumbuka kwenye siku ya kuzaliwa kwa Mama Dangote mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 7, ambayo birthday yake ilifanyika Mlimani City, birthday ambayo aliweza kushare na bimdada Tanasha Donna. Diamond alifunguka vingi na aliahidi vitu vikubwa tu kwa bimdada Tanasha Donna, na alimwahidi kuwa ni yeye atakuwa ni mwanamke ambaye ataolewa na Diamond, na vitu vingi tu ambavyo aliweza kumwahidi. Na kauli hii ambayo bimdada Esma Platnumz ameweza kutufungukia inaonyesha wazi kwamba ile nia ya Diamond Platnumz anaweza kuitimiza sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwamba ameweza kupata mtoto, lakini pia anajaribu kutengeneza ukaribu zaidi na familia hiyo ya bimdada Tanasha Donna, na inapendeza sana tuone Diamond akifunga ndoa na bimdada huyo, na kwa Diamond itakuwa ni ndoa yake ya kwanza, na ndoa hiyo ambayo hadi sasa hivi hatujafahamu kweli itakuwepo ama vipi. Kwa sababu gani? Diamond amekuwa akizungumza vitu vingi na vitu vingine labda waga vitimii. Kwa hiyo hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kikizungumziwa ni kweli ama si kweli, hakuna mtu ambaye anafahamu. Lakini kwa upande wako dondosha comment utuambie kwamba Diamond hiki ambacho alimwahidi bimdada Tanasha Donna kweli atatimiza kama vile ambavyo alisema, ama ndo danganya toto ambazo anafanyaga. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikizungumziwa na watu wengi, lakini pia kwa upande wako endelea kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia endelea kuwa karibu na chaneli yetu ya YouTube ambayo ni Shingo TV, lakini Instagram tunatumia kama Shingo TV. Endelea ku subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ondoka design hii hapa, nitakuletea story nyingine kwa wakati ambao nitakuwa nimesanuka, na mimi naweza nikakusanua mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umeshagusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe.